Tunashukuru Mungu kwa sababu ametuleta pamoja katika kuimega mkate siku hii ya leo. Ama kwa kweli nafurahi napoangalia nyuso zenu zinaashiria uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaniona nipungie mkono. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, ni saa na wakati kama huu wa wewe kunena nasi, nipungue na wewe Baba uhimidiwe. Chukua usukani sasa na kikao hiki Baba, uwe ni mwenye kunena na roho zetu, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tumeimba wimbo mzuri sana, wimbo nambari 54, na tukaangalia kwamba tunataka kumjua Yesu na kumjua zaidi. Swali ni je, wamjua Mungu? Hiyo ndio topic yetu ya siku ya leo. Je, wamjua Mungu? Geukia jirani yako muulize, unamjua Mungu vizuri?
Unamjua Mungu vizuri?
Amekujibu nini? Ama umemuuliza unamjua Mungu? Nilitaka uongeze vizuri. Unamjua Mungu vizuri? Muulize.
Unamjua Mungu vizuri?
Kuna mtu amekujibu?
Eh.
Sawa sawa. Nataka leo tuone kwamba tunamjua Mungu. Na kwa ajili ya watoto nawapa hadithi fupi. Hadithi fupi. Watoto mnisikilize vizuri maana nitaharakisha. Kulikuwa na kijana mmoja kwa jina John. Kwa jina John. Wangapi wanaitwa John? Mimi naitwa Jonah. Wangapi wanaitwa John? Hamna, si ndio? Sasa John, hiki ni hadithi nilikuwa nimetoa siku nyingine hapa, lakini nataka muweze kushika. Je, unamjua Mungu kweli? John alitembelewa na anko yake. Na anko alipotembea akaleta mkate, akaleta sweet, akaleta bananas na zawadi zingine nyingi. Basi anko alipokaa akapikiwa chai na mami. Baada ya kupikiwa chai akakunywa chai, wakakula na mkate. John hata akakunywa chai yake na mkate. Ikabidi sasa anko aondoke arudi kwao. Alipokuwa akiondoka, John akamsindikiza mpaka pale kwa gate. Akaambia John, wewe ni kijana mzuri na usome kwa bidii. Akampatia 50 shillings. Akampatia how much? 50 shillings. Alipompatia John akaweka kwa mfuko, akakimbia kwa mama yake, akaambia, "Mom, guess what? Nimepewa na anko." Akaambia sawa, na ukumbuke nilikuambia nini, ukipewa 50 unatoa nini? Sadaka, na unatoa zaka. Ikifika Sabato utapeleka wapi? Ya Mungu kanisani, na yako utanunulia ile kitu unataka. Sawa sawa, enda weka vizuri vizuri. John akairudisha kwa nini? Kwa mfuko. Akacheza cheza, ikafika jioni. Wakati anapotaka kwenda kulala, sasa akaambia mama yake, "Mom, nataka kwenda kulala." Mama yake akamwambia tuombe. Akamwambia na mama, najua nasikia usingizi, omba haraka nikalale. Haya, mama akamwambia sasa, when I want to pray, and haya, mamake akaomba. Sasa John aliposema amen, akataka kupatia mama yake pesa amwekee, akaingiza mkono mfuko, hakuna akaingiza ingine na akatafuta akatafuta, ikakosekana. Akaanza kutaka kulia, akasema, "Mama, pesa yangu, pesa yangu alinipatia." Mama yake akamwambia, haya, omba basi. Kama lakini mama, situmeomba saa hii, situmeomba saa hii mama. Akamwambia, lakini wewe hujaomba, mimi ndio niliomba, wewe sasa hujaomba ya pesa. Akasema, sasa mama, nitaombea pesa. Akamwambia, shauri yako, unataka pesa yako? Eh, fanya nini? Ni wangapi wangeomba pesa ipatikane ama angelia? Haya, John akaomba. Akasema Mungu, mamake akamwambia, we John, sio hivyo. Nilikufundisha unapoomba kitu serious unafanya nini? Lakini simama. Akaambia hakuna lakini, nilifundisha nini?
Piga magoti chini. Okay mom, nitapiga magoti. Akapiga magoti vizuri, akapiga magoti. Mnaniona? Alipopiga magoti akaomba, Baba, kwa jina la Yesu naomba nipate pesa zangu ndio nikutolee zako na yangu nitumie vizuri, kwa jina la Yesu, amen. Unaposimama unafanya nini? Unashika wapi? Ndio usimame. Aliposhika chini hivi akasikia amegusa kitu kama karatasi. Kushika vizuri hivi, akafungua macho akaona ni pesa shilingi ngapi? Mom, nimepata! Mom, nimepata! Kumbe hata Mungu anasikia maombi ya nani? Halo, Mungu anasikia maombi hata ya nani? Ya watoto. Je, unamjua huyu Mungu? John yeye alijua anasikia maombi na akasikia maombi kwa kweli na akamjibu. Je, wewe wamjua Mungu? Kitabu ni cha Isaia sura 40 aya yake ya 18. Kiingereza cha King James kinasema, to whom then will I liken God, or what likeness will ye compare unto me? Basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Huyu Mungu tunayemjua, huyu Yesu tunayemjua, je, tunamfahamu vizuri? Kuna wengi sana unapoongea juu ya Mungu wanakumbuka dikteta fulani amekaa mahali anangoja watu wafanye kitu a strike. Ndiposa unapata anapoomba anakaa kana kwamba yeye ni suspect tayari saa yote, in case anapoomba Mungu atoe radi anachomoka nje. Hapana, Mungu kwa jina la Yesu. Yaani unakaa kama suspect. Nataka watu leo baada ya fundisho hili fupi tuweze kujua ya kwamba Mungu ni nani, na je, Mungu anataka tumfahamu yeye kama nani? Wakati mwingi wana wa Israeli walipokuwa wakielekea jangwani na walipokuwa wakitembea hawakumfahamu Mungu vizuri. Ndiposa walikuwa wanataka wawe na mediator, wawe na mtu ambaye anaweza kuwasemea kwa Mungu. Ndiposa hata sasa hivi kuna wahubiri wanataka watu wawategemee wao kuwafikisha kwa huyu Mungu, kwa sababu huyu Mungu anakaa dikteta, anakaa mtu mkali, anakaa ni kama hafikiwi, ni kana kwamba anakaa ni mtu ambaye ni mgomvi. Lakini nataka kutangaza leo hii ya kwamba Mungu ninayemtangaza mimi ni yule ambaye tunamuita Baba, ni yule ambaye ni mpendwa, ni mpenzi wa roho yetu, anatupenda na haijalishi umri, haijalishi wewe ni mke ama ni mume, mvulana ama msichana, mtu mzima ama ni mtoto, ni Mungu anayependa kila mmoja sawa sawa bila kutofautisha. Zamani kiasi cha haja, sio zamani za watu wengine, ni zamani zangu. Wakati NAK, chama cha NAK kilichukua usukani katika eneo la Kenya, nikawa nimepata dume mmoja wakati huo huo, wakati NAK ilichukua usukani, na mimi vile vile nikapatia hiyo dume jina NAK. Wakati huo hiyo dume ilikuwa ni criminal, na nikasema nataka nitoe hii criminology. Nikangoja siku moja ameingia shamba, nikaenda nikamtoa polepole, nikachukua yale mahindi ambayo ameyakula, nikayapeleka polepole, nikayakusanya mahali. Hapo hapo nimekusanya, nikaweka mti mzito, nikachomelea, nikadunga pale mti mzito sana, mti aina ya olive, kwa Kikale tunaita emitiot. Nikaleta yule ndume, nikamfunga kabisa akaribia yule mti, nikamkaza kabisa mpaka nikasikia yenyewe kweli amekazika bila kumnyonga. Baada ya kumaliza, nikamletea yale majani yote alikuwa anakula na mahindi aliyokuwa akikula kwa shamba asherekee. Nikamwambia kula sasa. Ng'ombe alipotaka kuanza kusherekea, nikachukua kiboko, maana nilikuwa na viboko kadhaa, nikamchapa, nampatia mahindi, anapojaribu namchapa na kumwongelesha, kula. Akitaka kula, naambia ndio chakula chako. Nilimchapa cha kutosha mpaka nilipomfungua na kumletea mahindi.
Alikuwa anatoroka. Nikamwacha. Kesho nikaambia watoto wadogo kama hawa, nendeni mchunge ng'ombe asiingie kwa shamba. Watoto wanacheza, ng'ombe anapotaka kwenda shambani wakiambia na kurudi, asikie hata kitu kimoja. Nilikuwa naambia watoto, mkiwa kule chini mnaniita. Wanapocheza nasikia baba, baba, ng'ombe. Sijui ilielewa nini ama ili understand nini. Ikisikia jina baba, ninasema tu moja, nak, anageuza kichwa, anainua mkia mbio mpaka katikati ya boma na anaenda kula nyasi. Mpaka wakati mwingine tu akisikia tu jina baba anageuka peke yake, hata kama watoto hawakuwa wananiita. Nikaona oh, kumbe ameelewa kitu kinaitwa mamlaka. Lakini siko kwa sababu ya ng'ombe, niko kwa sababu ya watoto. Watoto walijua sisi hatuwezi huyu ndume mkubwa na sisi ni wadogo. Kitu tunachofanya ni kuita tu. Tukiita tu, hata wanapoangalia ng'ombe inakaribia boma pande ile na hawataki iende pale, walikuwa wanaita tu, hata kama hawaniiti wanaita tu kwa pole pole, baba, ng'ombe inarudi. Watoto wakaanza kujua, oh, tumejua kitu kinaitwa tegemeo. Unamjua Mungu kweli wewe? Unapopata shida yako, unapopata kitu kinachokusumbua, unamlinganisha Mungu na nani? Unamlinganisha na nani? Ni nani unayemkimbilia? Nimeona watu wengi wanapoingia katika shida. Sijui wakina mama mtanisamehe kwa hilo. Kwa nini mnaita mama zenu sana? Siwaingili. Unapata, we mama, ni nini unaita kwa mama? Yaani kitu ikishindikana unamuita nani? Kuna watu sasa hivi jambo linapoharibika hukimbilia kwa mganga. Na ninahofia kutangaza ya kwamba waganga wa siku hizi wako na mpaka vitabu vyao vinakaa Biblia ni vikubwa hata kuliko hii Biblia yangu. Unapata wameweka pale, hawakusomei, wameweka tumishumaa tuzunguke, wanaenda wanakupigia kengele, wanakupigia ramli na anakuambia fulani ndiye aliyekuroga. Na hapo ndio tunakimbilia. Je, tunamfananisha Mungu na hawa? Ama tutamfananisha Mungu wetu na kitu gani? Mtamlinganisha na kitu aina gani? Mungu wetu ni muumbaji. Jambo la kwanza, baada ya kutuumba, alituumba kwa sura na mfano wake. Geukia jirani unayemkaa karibu naye, mwangalie tu vizuri, mwangalie tu, usiniangalie, angalia jirani yako, anafanana na Mungu. Awe mrefu, mfupi, mkonde, mnono, anafanana na Mungu na ameumbwa kwa njia ya ajabu. Mungu anayetupenda alituumba kwa sura na mfano wake. Haijalishi historia yetu, haijalishi tumetoka wapi, haijalishi cheo chetu, na binadamu wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Baada ya Mungu kutuumba, akatutembelea pale shambani Edeni. Akalipoangalia mwanadamu ameasi, angelipaswa kufa mara moja. Mungu akamtembelea, akamuuliza, Adamu uko wapi? Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa mahusiano. Jambo la kwanza, anatupenda, ametuumba kwa sura na mfano wake. Jambo la pili ni a relational God. Alitutembelea tulipokuwa tumeasi, akatutembelea shambani. Na sio hilo tu, na akaleta vazi kwa binadamu wa kwanza. Wana wa Israeli baada ya kuwa ni watu ambao walitembea Misri kwa kuitwa na Yusufu, wakaishi Misri hadi Farao aliyekuwa akitambua Yusufu akafa. Basi Farao mwingine akazuka asiyemfahamu Yusufu wala Israeli, akaanza kuwatesa kwa takriban miaka 400. Wana wa Israeli wakalia. Mungu akasikia kutoka mbinguni, akawaokoa kwa mkono ulionyoshwa. Kwa miujiza 10 wana wa Israeli wakatoka katika nchi ya Misri, nchi ya Farao. Na wa Farao walipotaka kuwafuatia, wakijaribu kuingia bahari ambayo Mungu alikuwa amekausha, wakanywa maji wakafa mto, kwa sababu walipitia mapito yasiyokuwa yao. Adui yule anayekufuatia, kwa sababu Mungu amekutayarishia njia na unapita starehe, na kuna watu wanataka kukufuatia, watazama hapo hapo. Mungu huyu baada ya kuwakomboa wana wa Israeli, hata waliochukuliwa mateka, baada ya kumwasi Mungu kwa muda uliokuwa mrefu, hata wakati wa Zedekia wakamwasi Mungu, wakachukuliwa mateka Babeli. Baada ya miaka 70 Mungu akawatembelea, Mungu akawahurumia, akasema hata ingawa niliwachukia kwa sababu mliniasi, bado nyinyi ni watoto wangu. Akawainua, akawaleta, na matengenezo yakaanza kupitia kwa Ezra na Nehemia. Wana wa Israeli wakachukuliwa kutoka mateka wakarudi miji yao. Mungu akaahidi juu ya Masihi ambaye ni Yesu Kristo. Na wakati ulipowadia, Mungu kwa upendo wake wa ajabu akaupenda ulimwengu uliokuwa wenye dhambi, hata akamtuma Yesu Kristo ili anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu huyu akaja akawakilisha Mungu. Ndiposa katika kitabu cha Yohana 14 aya yake ya 6, Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na kwa sababu wanafunzi wote si sawa, kama vile hapa kanisani hatuko sawa, wote hawakuelewa hiyo statement ya kwamba mimi ndimi njia. Akauliza Yesu, huyo ni Tomaso. Filipo akamwambia Yesu, nionyeshe tu only one thing. Mimi nimekujua tu, wewe ndio njia, sawa, tuonyeshe huyo Mungu. Hiyo tu inatutosha. Mstari wa 7 unaposoma katika kitabu hicho, Yesu anamwangalia Filipo anamwambia, yani nimekaa na wewe muda huu wote na hujanijua Filipo, mpaka sasa unaniambia nionyeshe Baba. Yaani kuna watu wengi kanisani miujiza wamekuwa wakisikia kwa maredio na kwa watu, ama wangoje siku ya meza ya Bwana wasikie ujumbe, wasikie nini? Testimony. Hawajawahi kuona testimony yoyote kwa sababu hawajawahi jua Mungu. Kumaanisha Filipo sio yeye peke yake, inaweza kuwa mimi ama wewe hujawahi mtambua huyu Mungu. Na kupa taarifa asubuhi ya leo ya kwamba ukimruhusu kumjua Yesu leo hii umemjua Mungu. Filipo akamwambia kwamba aliyeniona mimi amemwona Baba. Kumaanisha nini? Kumjua Mungu ni kumjua Yesu. Je, unamjua vizuri kweli? Yesu huyu ndiye yeye peke yake aliye na uwezo wa kutuokoa. Yesu huyu tunaongea juu yake ni yule ambaye alifufua viwete, alifufua wafu, aliponya viwete, aliponya visiwi, aliponya waliokuwa vipofu. Yesu huyu ndiye aliyelisha watu chakula. Yesu huyu pia ana uwezo wa kutoa fedha. Hata angusha mbinguni, lakini atakupatia ujuzi. Petro baada ya kwamba anaona wanadaiwa kodi, akaenda akamwambia Yesu, unajua tunadaiwa kodi na unajua niliacha kazi ya samaki, what shall we do? Tutoroke ama unaonaje Yesu? Yesu akamwambia, oh, ni kodi tu, tunalipishwa ngapi? Ah, sawa sawa. Petro, unajua ile kazi yako ya zamani, hebu enda. Enda ile samaki utashika ya kwanza, wacha kwenda na mingi, hata usiende na neti, enda na ndoano moja tu. Ile samaki ya kwanza utashika, toa yeye. Usiende kuuza, fungua mdomo, kata vizuri. Na unajua Petro naye alikuwa mjuzi wa samaki, akaenda akakata kwa mdomo akatoa pesa. Hiyo pesa sijui ilikuwa ni coin ya 1000. Sijui muulize, ukifika mbinguni pamoja na mimi tutauliza Petro. Petro alipotoa hiyo coin akaenda KRA, akaenda akalipa tax. Na unajua ni mwezi wa 6 ndio tunaingia. Yesu akalipa kodi pamoja na Petro. Wanafunzi wengine wanapojiuliza, ai, tutalipaje kodi? Petro anawaambia nishalipa kila kitu. Jesus has sorted it. Unapitia maisha magumu, unapitia hali ngumu ya uchumi, muite huyu Yesu. Mgundue huyu Yesu. Mwambie nataka kukujua. Utamfananisha na nini? Mimi namfananisha na dada na ndugu yangu mkubwa. Namfananisha na my elder brother who is there to fight for me. Wakati nilikuwa shule, nilikuwa mdogo kwa wote. Nakumbuka nilikuwa mdogo. Hata ninapoingia katika kidato cha kwanza, nakumbuka I was the youngest. Na ikawa bahati mzuri, yule jamaa alikuwa anafanya bullying, alikuwa form 4. Jamaa alikuwa anaogopewa, alikuwa anashika mtu na mkono mmoja anainua hivi, watu wanapiga nduru na kutoroka. Alikuwa ni jamii yangu. So nilipofika hivi, wengine wanapokuja kunifanya bullying, kunianza kunichokoza na kunichezea, naita tu yule jamaa hivi. Watu walipoangalia kwamba tuko na uhusiano, Watu wote wakawa marafiki, yaani kila kitu wakitaka kufikia ule jamaa wanapitia kwa Jona. Nikawa nimefaidika kwa sababu nina mtetezi. Yesu anapokuwa mtetezi wako, anapokuwa ni ndugu yako mkubwa, ako pale mbinguni, ameketi kiti cha enzi cha Mungu. Kazi yako unamkuza Yesu hapo kando, naambia Yesu, ambia dadi. Yesu naye katika mkono wa kulia anaambia baba, angalia Koech, angalia Mary, angalia Jona. Pale pale Mungu anatusuluhishia. Unapomtambua Mungu kama baba yako, unapomtambua Mungu kama ndugu yako mkubwa, unapomtambua Mungu kama aliye karibu, mtu aliye karibu ambaye anaweza kukupenda, anaweza kukuelewa, hapo hapo utapata kila jambo. Yesu anapotembea na wanafunzi, anapokaribia mwisho wa tamati ya siku zake, kitabu cha Mathayo 16 aya yake ya 13 mpaka 16, Yesu anatembea na wanafunzi, ikabidi awaulize, mnamtambua kweli Mungu vizuri? Mnanijua mimi ni nani? Akabidi akauliza swali, watu husema kuwa mimi ni nani? Vielele wakosi katika kila mahali. Wengine wakamwambia Yesu, tunasikia story, wewe ni nabii ama mmojawapo ya nabii. Wengine wanasema wewe ni John the Baptist ulifufuka. Kila mtu akatoa version yake yenye huwa anasikia. Hata baadhi yetu hapa kanisani, nikiweza kuuliza unamjua Mungu vizuri kama nani, nitapata answers za kutosha. Swali sasa, wanafunzi wakaulizwa, je, na nyinyi mnasema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Petro yule ambaye alikuwa amekutana na Yesu na akaambiwa na Yesu, nataka ulipe kodi, nenda ushike samaki wa kwanza. Akawa amemtambua ya kwamba Yesu ndiye mwenyewe. Hata akasema, wanafunzi msimjibu, acha mimi nijibu. Petro, unasema mimi ni nani? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kaambia ni Roho amekufunulia. Tunapomruhusu Roho aingie ndani yetu, atatufunulia ukweli kuhusu Mungu. Tutaacha kulalamika, tutaacha kubishana, tutaacha kuangalia ukabila, tutaacha kuangalia historia, tutaacha kuangalia sura na tutaacha kuangalia rangi na umetoka wapi. Tutamwangalia Kristo aliye mwanzo na mkamilishaji wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, tutamtambua Yesu na shida zetu tutaisha. Hatutaanza kukimbia kimbia huku na kule, bali tutakuwa tukimwambia Baba huyu, mimi binafsi nimekutana na huyu Yesu, si mara moja, si mara mbili, ni mara nyingi sana nimekutana na huyu Yesu, na hakika ninaweza kusimama na kusema hakika huyu Yesu mwana wa Mungu ni msaada wa pekee. Ndiposa namalizia katika kitabu cha Isaia sura yake 40 tuliyosoma, lakini aya yake ya 28, 29 na kuendelea. Kitabu cha Mungu kinasema, hast thou not known, hast thou not heard that the everlasting God, the Lord, creator of the ends of the earth, fainted not, neither is he weary, neither is no there is no searching of his understanding. Je, hujasikia? Hata hujawahi ambiwa na mtu kuhusu huyu Mungu? Kwa nini Biblia ijiulize kwa nini sijawahi sikia? Ni kwa sababu muumbaji, Mungu muumbaji, muumba misho wa dunia, yeye hachoki wala hazimii. He giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth strength. Kwa yule ambaye anasikia mwisho umefika, Yesu anakuhitaji. Yeye ni kwamba anapeana nguvu kwa walioishiwa na nguvu. Yeye ni msaada wa pekee. Katika mstari wa 20 wa 30, vijana tunaosema wako na nguvu wanaweza kukimbia mpaka wakachoka. Yes, wanaweza kukimbia mpaka wakachoka, lakini wale wanaomngojea Bwana, mstari wa 30, wale wanaomngojea Bwana atawaongezea nguvu, atawazidishia nguvu, wataruka kama tai, watakimbia na hawatachoka, na wataruka juu kama tai. Ninalosema ni nini? Tunapomtegemea huyu Mungu na kumfahamu kama rafiki, kama baba, Yesu tumweke kama ndugu yetu mkubwa anayetutetea kila mara. Tunapomtambua Yesu, shida zetu zinafika kikomo.
Ndiposa Daudi alipogundua hiyo akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Yaani hata nikipita mahali watu wanauawa, nitatembea kifua mbele nikisema ninamtambua anayenilinda. Baada ya mimi kutambua huyu Mungu, huyu mlinzi, huyu rafiki, siku moja nikatembea katika ile harakati ya hustling. Nikawa nimetembea kabla ya wakati wa bodaboda kufika, napita msitu katikati, kuna barabara tu lami moja, na ikawa ni bahati mbaya inapofika saa 2 saa 3 hiyo barabara gari zimekoma kupita, na nilikuwa lazima niende mpaka main road nipate gari ya kunipeleka nyumbani. Ninapopita katika njia hiyo ambaye ni deserted ama haina mtu, nikawa nahofia kwa takriban kilomita 8 nitapiga mguu, na ni forest katikati, forest upande huu wa kulia na upande wa kushoto. Nikajiuliza nitafanya nini, na mahali niko ni mbali na sina rafiki wa kutembea naye. Nikagundua na nikatambua ninaye rafiki mwema aliyenipenda mbele, na tunapotembea pamoja na yeye hakuna wa kufananisha naye. Nikaanza safari yangu kwa sababu sina wa kufananisha na Mungu. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikaona hakuna wa kufananisha, tutatembea pamoja kiguu na njia. Tukaanza safari na Mungu wangu, mbele yangu, nyuma yangu, kushoto, juu na chini, yuko pamoja nami. Nikatembea. Baada ya kufika msitu katikati, hapo hata ukipiga nduru na hata ukichukua vipaza sauti na upige nduru, hakuna mtu atakusikia. Nilipofika pale, wajamaa sita wakatokezea. Kulikuwa na mbalamwezi kiasi cha haja, nikawaona watu sita wanatokezea. Na walipokuja, kama ilivyo desturi ya wakora wahuni, huwa wanajipanga. Watatu wakaenda upande huu wa kushoto, watatu wakaenda upande wa kulia. Nikajua leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Nikajua nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Na hata sikuogopa, nikajua Mungu ukishindwa, shauri yako ni wewe, mimi ndio huyo natembea. Nilipofika karibu na hawa, mimi sikujua watafanya nini, watanianzia wapi kunishika, watani search, wataninyang'anya kila kitu, wataniinamisha upside down ama wataninyonga. Sikujali hiyo, wacha mwenye anatembea na mimi ajali. Walipofika sijui mita 3-4 mbele yangu, sijui waliona nini. Wale waliokuwa upande wa kushoto wakakimbia kuingia kichaka, wakipita kule kwenye manyasi, wakaniacha barabarani. Waliokuwa upande wa kulia wakakimbia wakapita upande wa kulia, wakaingia kwenye manyasi wakakimbia. Nikashangaa ni nini inafanyika. Na walipofika pale mbele wakaungana wakakimbia, wakaangalia, wakasimama wakaniangalia hivi. Nilipogeuka kuangalia, wakatimua mbio tena. Nikashangaa ni nini inatendeka. Mimi nikaendelea kwenda, wamepotea karibu wafike kwa giza pale. Na mimi natembea nikiangalia nyuma, kumbe nao wakaenda wakasimama, acha tumwangalie. Kuniangalia tena, wakakimbia wakatokomea gizani. Akili karudi kaniambia, waliona anayetembea na wewe, hawakukuona. Na walipomuona wakaona ukuu na ujemedari wake, kwa sababu Yesu ni jemedari wa vita. Haleluya! Ndugu yangu na dada yangu, unapitia shida ya aina gani? Unapitia msongo wa aina gani? Unapitia hali ngumu kivipi katika familia yako? Marafiki wengine wamekukataa, marafiki wengine wamekuchongea, hata familia yako wamekutusi na wakunenea mabaya, hata watu pale kazini wengine wameenda kinyume chako, pale shuleni hata wengine wamekuendea mrama, na hata wakati mwingine unashangaa masomo hayashiki, watoto wako wanaanguka masomo, hali ya afya inazorota katika familia yako. Ni wakati wa wewe kumfahamu huyu Yesu, na bila shaka leo hii atakupigania. Wangapi pamoja na mimi wanasema, Yesu, nataka kukujua leo hii na niende pamoja nawe siku zote za maisha yangu. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, tazama watoto wako tumeweka mikono juu tukisema tunataka kukujua na kukufahamu zaidi na kukukaribia, na tunapokufahamu Baba, twende nawe siku zote za maisha yetu. Mikono tuliyoinua pia inawakilisha shida na matatizo Ondolea shida hizo zote na matatizo haya yote, tupe ushindi na zaidi ya washindi. Tulitukuze jina lako siku zote, katika Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.